Mto, ukirudi kuwapikia ni shida.
Kundi moja linalopigania haki za mtoto wa kiume limetoa wito wa kufanyiwa marekebisho kwenye sheria zinazoshughulikia dhuluma za kingono, likisema hazimtendei haki mtoto wa kiume. Kundi hilo linalalamika kwamba sheria hizo zinatoa adhabu sugu kwa mtoto wa kiume anayehusika kwenye kesi ya kunajisi. Adhabu inayotolewa mara nyingi huwa ni kifungo cha miaka mingi, hali ambayo inamnyima vijana wengi wa kiume fursa ya kurekebisha na kuendeleza maisha yao.
Ambazo ziko hapa, wengi wamefungwa, si kesi zao, ni mambo ya kuwekelewa ya kwamba, na tumeonelea ni vyema kama watetezi wa vijana tuje tuseme ya kwamba serikali tafadhali, ni vizuri tuamke na hizi sheria mpya zimekuja, watu wengi hawajazielewa, hawajajua kuhusu hayo mambo. We as a Boy Child Justice Alliance tumechukua kitita cha kesi ambazo ziko hapa tufuatilie.
Mwanaume is the source of the generation. Mwanaume akipotea, hata generation imepotea. Hakuna kizazi, hakuna chochote. Kwa hivyo the most important person is the man species. Kama ingewezekana wabunge wakae chini kule mbunge, na ni wasi tu waangalie kule mbunge, wapandilishe masheria ingine ambayo imevinyilia kijana akawa useless, akajisahau, akienda hata njiani unamwona tu huyu unamhurumia.
Kazi yetu hapa ni kurekebisha mtu. Sasa ukifungwa life, hata mwenye unarekebisha nauliza unamrekebisha aende wapi? Hiyo kurekebika narekebika aende wapi kama maisha yake yote ni ndani ya jela? Kwa hivyo ningeliomba, I wish ingepunguzwa kiasi, ndio ukirekebishwa you go back to the community, unaendelea kufanya mjengo wako wa kutengeneza taifa. Pia nikiomba kwa community, kuna tumakosa ingine dogo dogo ambao tunaweza kujadiliana, si lazima tuende kotini wala tuende jela.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Marisha Witi. Jioni njema.